Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema taasisi ya wanyamapori TAWIRI inaendelea kufuatilia vinasaba vilivyosababisha kuwepo kwa nyati weupe waliopo katika hifadhi ya taifa ya Tarangire. Dr. Pindi Chana amesema hayo wakati akizungumza na vyombo vya habari kuhusu vipaumbele vya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022-2023 na jinsi vitakavyomnufaisha mwananchi.
Lakini pia niseme tu kuwa taasisi ya utafiti wa wanyamapori TAWIRI wanafanya utafiti kuona vinasaba vilivyosababisha nyati hao kuwa na rangi tofauti na nyati wengine. Kuhusu idadi, taarifa iliyopo kwa sasa ni nyati wawili katika hifadhi ya Tarangire. Pale umeuliza nyati weupe. Kuhusu kuwalinda, hao watalindwa kama wanyamapori wengine wanavyolindwa, na sisi tuna utaratibu wa kulinda wale mnaita rare species, wanyama walio hatarini kutoweka. Tunazo kanuni na taratibu. Kwa mfano faru, hawa ni wanyama ambao kuna wakati walikuwa kama vile wanataka kutoweka. Kwa hiyo kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunao mkakati wa kulinda hawa wanyama ambao wapo hatarini kutoweka, ni jukumu letu. Kwa hiyo hata hawa faru wapo katika mkakati wa kulindwa, kwa sababu inaweza ikawa ni aina ya kivutio. Mzungu hajawahi kuona faru nyeupe, watalii wanasema twende Tarangire tukaone wa aina hii. Kwa hiyo wanapotokea wanyama kama hao wanalindwa kwa umakini sana, na hata wale faru, ndio maana wale faru huwa tunawalinda, na wakati mwingine tunawapa majina. Mtakumbuka faru Joni, faru Rajabu. Tunawalinda, tunawafuatilia, huyu amepata watoto wangapi, amekaa miaka mingapi. Kwa hiyo sambamba na ulinzi wa hawa wanyama ambao wapo hatarini kutoweka, vile vile nyati hawa weupe wapo katika mkakati mzuri sana wa kulindwa. Asanteni sana, ninawashukuru.